Mheshimiwa Sofia.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, serikali haijawekeza sana kwenye viwanja vya masumbwi na kupelekea wanandondi kufanya mazoezi kwa kutumia njia za asili ikiwemo matairi. Ni lini serikali itawekeza kujenga maeneo sahihi ambayo wana masumbwi hao waweze kufanikiwa kama kijana wetu Mwakinyo anavyofanya?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwakagenda, nikupongeze wewe pamoja na wabunge wengine wote kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ngumi unafika mbali. Nikuhakikishie kwamba miongoni mwa maelekezo ambayo tunatoa katika nyanja mbalimbali na katika mashirikisho ni kuhakikisha kwamba miundombinu inajengwa, kwa sababu kila chama cha mchezo kina jukumu kwa mujibu wa sera yetu kuhakikisha viwanja na miundombinu inajengwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimamia kama wizara kuhakikisha kwamba haya maeneo yanapatikana.
Na mtu usijione una mwili mkubwa ukajiona ni boksa mzuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakupongeza sana. Kwa kweli wizara yenu toka ameanza wewe, waziri wako, makatibu wakuu wawili, umeleta uhai mkubwa sana kwenye wizara. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Tabasamu Mwagao, samahani.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu lijibiwe na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, mbunge wa Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa banda la kupokelea samaki Chifunfu uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ulianza mwezi Mei 2021 chini ya mkandarasi First Construction Company Limited ya mkoani Mwanza kwa thamani ya shilingi milioni 124,592,064, ambapo hadi sasa ujenzi umefikia hatua ya kuezeka na mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 95,768,193. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya ujenzi wa banda hilo ilipangwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Hata hivyo, mkandarasi hakuweza kukamilisha kazi hiyo kwa mujibu wa mkataba, hivyo serikali imechukua hatua za kusitisha mkataba wa mkandarasi huyo na hatua zingine za kisheria zinaendelea dhidi yake.
Mheshimiwa Tabasamu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mkandarasi huyu alipewa kazi hii toka mwaka jana Mei, na kazi yenyewe ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza mwalo wa kupokelea samaki pamoja na vipimo vya samaki, hauoni kwamba sasa muda tayari umeshafika zaidi ya mwaka mmoja na miezi 4? Ni lini sasa kazi hiyo ya ujenzi wa banda hilo utakamilika? Swali la pili la nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri alifika katika eneo hilo la mradi, na pamoja na kutembelea eneo hilo alikwenda pia kuangalia mabwawa ya kunyweshea mifugo katika jimbo la Sengerema, lakini mpaka leo hii mabwawa hayo hayajapata fedha. Ni lini fedha zitaletwa kwa ajili ya kuyaziba mabwawa 9 yaliyopasuka katika jimbo la Sengerema?
Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema kama ifuatavyo. Utaratibu wa kukamilisha unafanyika kwa haraka mara baada ya kuvunja mkataba. Hivi sasa wataalamu wetu wapo kazini kuhakikisha kwamba kazi ile ya wananchi Inakamilika ili waweze kupata huduma wanayostahiki. Na kwa hivyo jambo la pili, nataka kujua juu ya mabwawa yake, lini yatapata pesa. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari kwa utaratibu wa sheria ya manunuzi tumekwisha kutangaza tenda na tupo katika hatua ya kupata wakandarasi, na hatimaye yale yaliyopangiwa kwenye jimbo lake yatapata pesa na wakandarasi watatekeleza kazi yake. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Tabasamu kwa ushirikiano mkubwa anaotupatia.
Asante kwa majibu mazuri.
Asante sana.